Kwa hiyo niwaalike kikundi cha kusifu na kuabudu. Baada ya hapo tutaongozwa wimbo wa taifa, halafu tutafungua sherehe yetu.
Ambayo ni tukio kubwa la kihistoria katika dayosisi yetu ya Geita, lakini sitakosea nikisema na hata katika Bwana Yesu akasema katika Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 19 na wa 20, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, ninakushukuru mno kwa ajili ya tukio hili kubwa na maarufu na zuri la kumbukumbu kubwa katika kanisa letu, maana umewaleta viongozi ambao wametoka katika dayosisi zetu mbalimbali. Baba Askofu Mkuu na Katibu Mkuu wametoka makao makuu yetu ya kanisa zima la AICT, lakini dayosisi zote zimewakilishwa, lakini kuna wahitimu wetu mahali hapa ambao wametoka katika nchi ya Tanzania na wengine kutoka nchi zingine za nje. Mungu wa rehema na Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuwa umewaleta walimu ambao wameendelea kufundisha darasa hili, kuwajenga watumishi wako, kuwafundisha mafundisho yaliyo sahihi, kuwatia nguvu na kuwaelekeza na kuendelea Bwana kuwafanya wawe na mizizi mikubwa ndani ya imani yetu ya Kikristo. Mungu wa rehema na Mungu wa mbinguni, umewaleta wengine kutoka Poland na wengine kutoka Amerika na wengine kutoka Afrika Kusini na wengine kutoka mahali mbalimbali. Mungu wa rehema na Mungu wa mbinguni, ninakutukuza na kukusifu kwa ajili ya tukio hili. Lakini pia kuna Wakristo wa AICT hapa Geita, lakini kuna wengine waliokuja kwa ajili ya kushuhudia wapendwa wao wanahitimu ambao ni wahitimu wetu wa mwaka huu 2023. Mungu wa rehema na Mungu wa mbinguni, tunakabidhi sasa mikononi mwako ibada hii Kwamba Bwana utaiongoza, Roho wako Mtakatifu atatamalaki kila mtu atakayechukua hatua, kila mtu atakayechukua kipindi, kila mtu atakayechukua jambo la kufanya. Mungu ukambariki, ukamtumie, na kisha Bwana utukufu na heshima ziendelee kuwa kwako, ee Kristo. Baba, tunakabidhi ratiba nzima mikononi mwako. Tunapofungua mahafali na ibada hii, Baba uwe pamoja nasi, maana tunaomba na kushukuru ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mahafali yetu imefunguliwa.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, we Yesu, Bwana Yesu, Yesu, we Yesu,
Tumeomba wengi, umenijibu moja, umetutendea mengi, kwani nimerudi. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. It's my honor and privilege.
Katika sherehe hii siku hii ya leo,
It's the end of the long journey which took over 3 years.
Ni mwisho wa safari kubwa ambayo imechukua miaka mitatu,
And as a principal, I have this unique privilege to open this ceremony today.
na kama mkuu wa chuo ni nafasi yangu sasa kufungua mkutano huu siku ya leo.
However, this moment would be not possible if it would not be, it's not working. It would not be possible, and it would not be, we will not be able to meet today if not one very important person that I would like to welcome here.
Niseme ya kwamba labda hatutaweza kukutana kila mtu mmoja kwenda kwa yule mwingine, lakini kuna mtu wa msingi sana ambaye ningependa nimkaribishe ama niwaonyeshe wakati huu.
And therefore, I would like to request him to open this ceremony, and this person is Baba Askofu Mkuu Musa Magwasela. Karibu sana.
Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Wapendwa katika Bwana, shukuru Mungu wetu siku hii ya leo. Napenda kuitumia nafasi hii kwa mamlaka niliyopewa na chuo hiki cha International Theological College Tanzania kinachoshirikiana na chuo kikuu cha Baptist kule Poland. Ninapenda kutamka rasmi kufungua mkutano wetu huu wa siku hii ya leo wa mahafali ya kwanza ya chuo chetu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hii ni digrii yetu ya kwanza ya ushirikiano wa chuo cha Baptisti kama ilivyosemwa kule Poland na kanisa letu la AIC hapa Geita, amini Tanzania, na wanafunzi wa kwanza wanatoka katika diocese yetu ya Geita. Na kipindi hiki naomba tena tusimame, tutaimba wimbo wa sifa uliopo kwenye ratiba zetu. Samahani kwa kuna watu ambao hawajapata ratiba, nitaomba tusimame tuimbe wimbo unaojulikana. Ni wimbo wa sifa nambari 64, Shamba la Mungu. Naomba tusimame wote tunapoimba wimbo huo. Tuomba waimbaji wa kwaya na wale wa praise waungane kushika microphone ili waweze kuimba pamoja nasi wimbo huo.
Lina mavuno paliie, tulete wenzetu waingie, siku zizo nyingi tutumike mavunoni mwake Yesu. Jiwe kwa furaha yake Bwana Yesu utashinda siku zote. Jiweke, jiweke, jiweke tayari kwa mavuno ya Bwana. Atakupa uwezo nazo nguvu mavunoni mwake Yesu. Utapata ujira mwingi mno utakapofika kwake Yesu. Yesu atasema uingie furahani mwa milele. Atakupa uwezo nazo nguvu mavunoni mwake. Tena jiweke, jiweke tayari mavuno ya Bwana. Atakupa uwezo nazo nguvu mavunoni mwake Yesu.
Makofi na vigelegele. Hilo neno sitaki kuwaambia kila mara, naomba tukae.
Hilo la makofi na vigelegele, sitaki kuambia leo ni siku ya furaha, mahafali.
Ninaamini ya kwamba siku ya leo ni siku ya furaha kwa wote, ijapokuwa ninajua ya kwamba kwa wengine wanatuzidi furaha. Haleluya. Unaona wanajielewa vizuri sana wale ambao furaha yao inapitiliza na inakubaliwa, kwa sababu kama vile ambavyo tumesikia kwa wakuu wa chuo chetu, hawa ambao mnawaona hapa mbele, imewachukua muda wa miaka 3 tangu waanze masomo yao, na kwa hivyo leo ni siku kubwa, siku ya furaha. Naamini kila mmoja ana furaha kwa sababu ya kuja kusherehekea pamoja nao. Nimepatiwa nafasi hii ili niweze kuwatambua wale ambao wamefika, na nafasi hii itasaidiana na katibu wa diocese ya Geita, Mchungaji Limbe, na kwa hivyo nitamwomba ama tumekubaliana nitatambulisha nifike sehemu, naye atachukua ile sehemu nyingine ili tuweze kuzingatia itifaki. Kwa hivyo nianze na kuwakaribisha wote. Bwana asifiwe. Nisaidie sasa kumkaribisha aliye karibu na wewe, mwambie tunakutambua. Mwambie uwepo wako ni wa msingi sana mahali hapa. Na mwambie tuna kwamba kila mmoja anajisikia ya kwamba amekaribishwa. Kwa hivyo labda nikikosa kukutaja kwa jina, kwa kweli ujisikie umekaribishwa katika sherehe yetu ya mahafali ya kwanza ya degree. Na kama vile askofu wa Geita, Askofu Mwala amesema, hata Tanzania katika AICT ni mahafali ya kwanza ya degree. Kwa hivyo tuwapongeze kwa makofi hawa, wamevunja rekodi na wamependeza. Media, wale ambao wanapiga picha tunao hapa. Nimemwona Sitiambai mahali na wale wengine, mjisikie mmekaribishwa. Basi nitambue watu wa media, labda niwaulize ni kwa sababu wako karibu na mimi, wanitajie ni media gani iko hapa, tukianzia hapa. Aha. Inland FM tupo. Iko live, naambiwa kila mtu ambaye amefungua redio ya Inland Media anatusikia live. Upendo TV mmefika? Nikiwataja mnawapigia makofi. Mbona sijasikia makofi ya Inland Media? Makofi ya Upendo TV. Aha. Sagani TV na tuwapigie makofi. Aha, na hao wengine ni wale speciali kwa wahitimu na chuo. Na tuwapigie makofi. Nafasi hii nichukue kwa kipekee tuwatambue graduates wetu. Naomba msimame mtufungie mkono, nyinyi watu wa maana. Na vigelegele kwao. Asante, naomba tuketi. Wakiwa wanaketi, hawa ambao wanamaliza digrii ya kwanza leo wana uongozi wao. Uongozi wa wahitimu, ninaomba tusimame. Uongozi wa wahitimu naomba tusimame. Naona rais na wale wengine wote. Basi kwa nafasi hiyo nitaomba msimame niwatambue haraka haraka. Aha, mtanikumbusha nafasi zenu katika uongozi. Nakumbuka bwana Onai, ulikuwa nini? Ni wewe ni nini? Hata sasa haujamaliza. Katibu, tumpigie katibu makofi. Sitafuata itifaki hapo. Aha. Ndugu yangu, rafiki yangu mchungaji Semuka. Asante sana, tumpigie makofi mwenyekiti wa kila jambo. Aha, Mother Ndaluka pale. Katibu msaidizi tumpigie makofi.
Nao walikuwa werevu sana, walisema rais wao awe ametoka nchi za nje, ama Kenya sio nchi za nje, ng'ambo. Rais ametoka ng'ambo. Rais, tufungie mkono TV na kuona. Asante sana Rais Mulwa. Wakiwa tukiwa hatujahama hapo, ni watambue wale ambao wale ambao ni wanafunzi wanaendelea. Najua wachache wamekuja, na wale ambao wako tayari kujiunga na wamepita katika ofisi ya Mwalimu Baruani. Na kwa ruhusa ya katibu wa Geita nitamwomba Mchungaji Daluka usimame kwa kofia mbili. Usimame kwa kumtambua mke wako anamaliza, na pia kama kiongozi wa jimbo uchukue hatua kuja huku mbele. Hizo kofia mbili zinakutosha vizuri. Mchungaji Mariko Daluka, naomba uanze kuja. Na naomba watu wa televisheni wageuke pale ndio wamuone jinsi anakuja hapa kwa kofia wa jimbo letu hapa Geita. Unapofika mbele, naamini katibu atakuonyesha mahali ambapo
Ako sawa, yuko sawa.
ako sawa. Hapo niweke upendeleo kabisa. Kanisa la Jeriko tupo. Mbona sisikii shangwe na vigelegele? Hapo hapo katika kanisa la Jeriko nitambue kikundi cha Praise and Worship kwa AIC Jeriko. Wapo? Shangwe na vigelegele. Hapo hapo nitambue kwaya nitarudi baadaye. Nitambue kanisa lingine. Kalangalala naambiwa wapo. Aha, Kalangalala tuwapigie makofi AIC Kalangalala. Nyanza, AIC Nyanza. Na wao tuwapigie makofi. Pamoja na makanisa mengine yote ambayo yamekuja siku ya leo, tumewakaribisha sana. Kwaya zetu, kwaya ya AIC Jeriko, na waona tupungiane mikono tuwapigie.
Ukisikia mtu anajiombea maana yake anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Graduation ni safi. Hebu tupunge tena mikono namna hii na tukutanishe hiyo mikono kupiga makofi kumtukuza Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni mwanzo ambao naamini utakuwa ni kwa ajili ya matokeo mengine makubwa yanayokuja kule mbele. Kwa maana ya chuo chetu cha Geita Christian College kwa ushirikiano mkubwa na International Theological College Tanzania, lakini kinashirikiana na Baptist Theological Seminary Warsaw ya kule Poland. Na mimi nimepewa nafasi hapa ya kutambulisha, ila nikiri kwamba mkuu wa chuo kwa kweli ametambulisha vizuri na amegusa karibu kila mahali. Nitambue tu uwepo wa wachungaji waliotoka katika dayosisi yetu ya Geita na hata nje ya Geita ambao sio wahitimu. Mahali mlipo mnaweza kusimama. Wachungaji walio katika tukio hili wapokeeni kwa kuwapigia makofi. Na kati yenu nyinyi wachungaji, wale ambao tayari mna mpango wa kuendelea na masomo ya degree, muendelee kubaki mmekaa na mnyoshe mikono yenu juu tuwaone. Yaani ambao mnaendelea siku ya Jumatatu tarehe 11 darasa linaendelea. Kama upo, kuna mmoja ananyosha kwa msisitizo, mpigieni makofi. Kwa heshima hiyo nikusihi usimame upunge tu mkono namna hiyo. Mchungaji Samuel Mpanilehi, pigieni makofi. Dayosisi ya Mara na Ukerewe, na askofu wa hapa, Askofu Peter Fares.
Yuko hapo akishuhudia wachungaji, kundi kubwa la wachungaji wake wakihitimu digrii ya theolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mwenyekiti wa kanda ya Geita alitambulishwa, lakini nitambue pia uwepo wake, yupo mahali hapa. Ukisimama tena ukapunga mkono. Mwenyekiti wa kanda ya Geita Mchungaji John Mariko Ndaluka ndio huyo, asante sana. Tunaye pia mwenyekiti wa kanda ya Sengerema ambaye na yeye ni muhitimu, ni kati ya wanafunzi ambao wanahitimu. Nikusihi pia wewe usimame mahali ulipo upunge mikono. Mungu akubariki sana. Tuna katibu wa dayosisi ya Tabora ambaye yeye pia anahitimu na yuko katikati yetu. Nikusihi na wewe usimame upunge mikono namna hiyo, na yeye ni muhitimu. Ninajua pia tuna katibu aliyemaliza muda wake pale Shinyanga, Mchungaji Timothy Mpalilehi, nikusihi na wewe utupungie mikono mikono namna hiyo. Amina. Yupo mkurugenzi wa MUM, lakini kwa vile katibu mkuu yuko hapa, yeye ni mwache ili katibu mkuu anaposimama apate nafasi ya kumtambulisha huyo mkurugenzi wetu, na mnaweza kuninong'oneza kama kuna katibu mkuu wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, Mchungaji Joseph Alex Mtebe, yeye atapata fursa ya kututambulishia maaskofu, lakini pia msafara alioambatana nao pamoja na askofu mkuu kutoka makao makuu. Nikisema maaskofu ni pamoja na mama maaskofu waliopo na wakishirikiana na askofu mkuu ambaye pia ndiye mkuu wa chuo cha International Theological College. Itakuwa rahisi sana pia wakishirikiana kuwatambulisha walimu ambao wamefanya kazi pamoja na yeye kwa miaka yote mitatu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 kutujalia neema kuwepo kwenye viwanja hivi kwa kusudi hili maalum la kwake. Sasa nimepewa kazi moja tu ya kutambulisha.
Uniwie radhi sana katibu mkuu. Nilikuwa nimekaa kabisa pembeni mwangu na katibu wa dayosisi ya Mudi, lakini cha ajabu nimetambulisha wote nikamwacha yeye. Naomba nisamehe sana Mchungaji Kanwele, naomba usimame uwapungie watu wa Mungu mkono. Asante katibu mkuu. Samahani kwa
Kwenye ratiba yetu inaonekana kwamba tuna sehemu ya kutoa salamu, hiyo nitafanya baadaye wakati huo, lakini nifanye ile kazi niliyokabidhiwa kuifanya. Sasa tunao viongozi ambao ni vizuri kutambua kuwa tuko pamoja nao hapa leo kwa tukio hili, lakini kwanza kabisa nitoe heshima ya kipekee kwa mama yetu, mama mjane, mama mchungaji Mpanilei. Yeye yuko pamoja na sisi hapa, asimame basi na yeye apunge mkono. Malezi ya huyo mama yamefanya kazi nzuri kwetu, na hata leo katikati ya wahitimu wako wawili kutoka familia yake. Kwa hiyo askofu wetu wa Africa Inland Church Tanzania, mwenyeji wetu hapa Geita, Baba Askofu Reuben Ng'wala, na mama mahali alipo asimame. Asante sana Baba Askofu. Lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha kwenu Baba Askofu Peter Fales Kisena.
Askofu wa diocese yetu ya Mara na Ukerewe, na mama alipo asimame. Sasa Askofu Peter Fales Kisena pia yeye ni zaidi tu ya nafasi ya askofu katika tukio hili la leo. Yeye ndiye mwenyekiti wa bodi yetu ya kurugenzi za huduma za kiroho. Kwa hiyo yeye anafanya kazi pamoja na Joel Simbiti mwinjilisti. Kwa hiyo wao kwa kweli, ningesema kweli kweli wao ndio wenyeji wetu hapa katika shughuli hii ya leo. Na sasa nitambulishe kwenu Baba Askofu Mkuu pamoja na mama ambaye na yeye ni sehemu ya wahitimu, atasimama tu. Usimame mahali ulipo, msimame, na mama unaweza kusimama. Kwa hiyo hizo ni ishara njema, mwanzo mzuri. Sasa Baba Askofu Musa Masanja Magwesela, yeye ni askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, lakini kwa mujibu wa katiba yetu anayekuwa askofu mkuu anakuwa makao makuu ya Africa Inland Church Tanzania, lakini yeye pia ndiye anakuwa askofu wa diocese yalipo makao makuu ya Africa Inland Church Tanzania, na kwa sababu hiyo yeye ndiye askofu wetu wa diocese ya Mwanza. Sasa huyu ndugu yangu ana vyeo vingi vingi kweli, na mimi nivimalizie. Sio hivyo tu, yeye kwa neema ya Mungu pia alipewa nafasi kuwa makamu wa pili wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Na sasa nafasi hiyo nyingine ya ukuu wa chuo anayoendelea nayo ndiyo imetuweka hapa, na kwa kuitambua hiyo nimpe nafasi afike hapa mbele pia awatambulishe hawa wakufunzi wetu wanaotusaidia katika programu hii. Karibu sana.
Wakati anakuja, makofi na vigelegele. Hatuna wamama hapa jamani. Oh.
Nimetaarifiwa kwamba yupo mama Askofu Majige. Mahali ulipo naomba usimame mama. Karibu sana, karibu sana. Nilikuwa sija sana. Lakini kwa sababu anakwenda kumalizia utambulisho huo, mimi nimalize kabisa kwa kujitambulisha pia. Niliyesimama mbele yenu ni Mchungaji Joseph Alex Mtebe, Katibu Mkuu wa Africa Inland Church Tanzania. Mungu awabariki sana.
Uhuru wa Yesu. Ni furaha yangu kama wenzangu waliotangulia kusema kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya wapendwa wetu hawa 31 ambao leo hii wametufanya kuwepo mahali hapa, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili hiyo. Sasa Africa, not Africa, International Christian College, Theological College, International Theological College, sorry, ninachanganya kati ya GCC na ITCT. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu imewezekana. Mwaka wa 2020 nilikuwa Nairobi, Kenya mwezi wa pili, na nilikutana pamoja na rafiki yangu ambaye tangu wakati huo tulianza safari kutembea pamoja na yeye na kuanza sasa darasa rasmi mwezi wa 9 mwaka huo wa 2020, na sasa hivi ni furaha yangu kumtambulisha Askofu Dr. pamoja na mke wake pia vile vile wako hapa pamoja na sisi. Atapata nafasi ya kutusalimia baadaye, lakini nipate nafasi pia vile vile nyingine kumtambulisha ndugu yetu Jeff. Jeff anatoka South Africa, lakini yeye ni mwenyeji wa Marekani, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu anaendelea kushirikiana pamoja na sisi katika mambo haya ambayo anaendelea kuyafanya. Tunaye ndugu yetu Dr. Rendi ambaye pia vile vile yuko hapa kutoka huko Poland, ambaye pia vile vile Amekuja kushirikiana pamoja na sisi na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya hayo. Tunaye Dominic Mtua, asante sana kwa ajili ya kazi ambazo unazifanya katika chuo chetu. Tunaye ndugu mwalimu Baruani Jackson ambaye anafanya kazi za utawala, na tunaye pia vile vile Madam Lois ambaye ni secretary wetu na anashirikiana pamoja na sisi katika kazi hizi ambazo tunaendelea kuzifanya, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa vile ambavyo kazi ya Mungu inaendelea mbele. Wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuwa pamoja na sisi ni Dr. Blake pamoja na Dr. Tasa ambao pia vile vile wameendelea kushirikiana pamoja na sisi kwa kazi hii kubwa ambayo Mungu wetu ameendelea kuifanikisha katika kazi zote hizi. Tunatambua uwepo wa kila mmoja, na kwa sababu hiyo tunamshukuru vile ambavyo Mungu wetu ameendelea kuwatetea na kuwasaidia sana. Nimtambulishe mke wangu Rebecca ambaye pia vile vile amekwisha kutambulishwa. Hongera sana kwa ajili ya kumaliza kazi hii, na Mungu wetu aendelee kuwabariki na kuwatia moyo. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Haleluya.